Okay, Elia anafanyaje? Elia anafanyaje?
Ila nani siku ile
Sasa yule alivyozungumza aliwapa wale hofu, alivyowapa ile hofu sasa wale wakasema kwanza wakaanza kumstadi. Umenielewa? Ukija hata Diarra alipompola mpira Ateba, alishajua huyu jamaa akishika mpira ni lazima akunje na mguu wa kulia ndio arudi aweze kupiga. Kwa mfano ule mpira ungemkuta nje ya Ateba, ilikuwa ni kamba ya moja kwa moja. Kwa sababu Diarra, nisikilize, Diarra upande huu alikuwa amedakia ndio mzuri alipoudaka ule mpira kuliko upande wa kulia. Si umenielewa blaza? Kwa hiyo alivyopigiwa pasi na ameshamstadi akajua huyu Ateba hana uwezo wa kupiga mpira moja kwa moja, lazima akunje. Wewe angalia alivyokunja tu mpira, aliingia moja kwa moja.
Akujiuliza moja kwa moja kaenda kuufanya.
Umenielewa? Alafu alivyojua huyu alivyokuwepo, alivyopiga akacheza. Kwa hiyo yule asingeongea, alikuwa na kamba zake mbili. Sasa Yanga kupata umaarufu ndani ya Yanga, shughuli ndio ilikuwa nzito. Umemwona yule Dickson Job? Sio yule. Pale walikuwa kama nane. Ile mechi ya juzi.
Kwa nini?
Si hataki dharau.
Ah, wanajigawanya.
Ndio maana hata Gamondi alimuona we Mwamnyeto, alimuingia we Mwamnyeto, hii mechi kaa nje, alikuwa anajua. Hataki dharau. Yaani uje kupata umaarufu pale. Alafu umekuja tu miezi mitatu Dar es Salaam huna hata Christmas moja. Akajua hii shughuli. Umenielewa?
Umaarufu kama ulivyosema.
Ateba ni maarufu. Sema angekuza umaarufu wake kupitia. Unajua dabi inaweza ikakupandisha na inaweza ikakufanyaje? Ikakushusha.
Kijili imempandisha.
Kwanza Yanga hajamfunga Simba.
Simba amejifunga wenyewe.
Unataka kusemaje?
Yaani aliyefunga Simba lakini walioshinda Yanga.
Anakuuliza Yanga amemfunga Simba?
Hapana.
Haja.
Yanga atawezea wapi kumfunga Simba?
Nakuambia kumbuka, nisikiliza, sio huyu, mimi sidili na huyu.
Unamsikia alichokisema huyo? Ndio.
51 kwa 49 kipindi cha kwanza.
51 ya nani?
Sasa hapo manake ni wastani sawa.
Si ndio anachokisema huyu?
Yaani 51 49 ni wastani sawa.
Sasa inakuwaje sawa huku 51 huku 49?
40, nisikilize, hebu tulia kwanza, sikiliza kwanza.
Unatuchanganya mwalimu. Mwalimu anatuchanganya.
49 51 ni the same. Sio, umenielewa? Ndio.
Sawa.
Mbona kama unabisha, unachobisha unachotafuta nini kwenye kubisha?
Sawa, 51 49 ni sawa.
Unachotafuta ni 45 kwa 55. 45 kiko kipindi cha pili ndio Yanga wameongoza 55. Na wameongozaje Yanga? Wameongoza. Tuliza kwanza, si utaongea? Kwani umezuiliwa mwanangu? Umezuiliwa. Umenielewa? Yanga walikuja kufaulu rudi hapa kwa sababu yeye atakayeanguka ataanguka hapa.
Ulivyoangalia mechi ilikuwa na penalty ngapi?
Pale za penalty clear kabisa za wazi zilikuwa penalty. Simba walikuwa na penalty mbili za wazi, walikuwa na penalty moja. Kwa hiyo penalty.
Basi tufanye mechi imeisha 2-2.
Sasa hayo matokeo yasikubadilisha matokeo yaliyokuwepo.
Basi sawa.
Nini? Kwani inaweza kubadilisha matokeo?
Hivi ile sasa nyekundu alimvua
Hapana.
Yaani tukisema hivyo pointi 3 Simba anapewa.
mwenzie nguo
Eti ile nani ile bwana beki wetu kumkumbatia Dube ile ilikuwa
alimvua hadi akamvua nguo.
Ile si.
Yes, kwa sababu alikuwa sio mtu wa mwisho.
Beki wenu nani?
Hakuwa mtu.
Wewe kwanza mchambuzi, kumbuka hilo linalozungumziwa ni la Yanga. Kumbuka ni la Yanga, wewe ni mchambuzi. Sasa wewe mtu mkumbatie mpira ule au malebo?
Wewe hujamwamini kwa upande wako.
Nani kamkumbatia?
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.